Na taasisi mbalimbali za serikali, ikiwemo sasa hivi ambapo tunaingia rasmi kushirikiana na Posta katika kuhakikisha kwamba udhibiti wa dawa za kulevya nchini unaimarishwa. Ikumbuke kwamba kampuni za usafirishaji mizigo na vifurushi, ikiwemo shirika la Posta, ni sehemu ya sekta muhimu katika kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia usafirishaji wa bidhaa mbalimbali zinazoingizwa na kutoka nchini. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inatambua kazi kubwa inayofanywa na wadau mbalimbali, ikiwemo shirika la Posta Tanzania, katika ushiriki wake kwenye udhibiti na usafirishaji wa dawa za kulevya, kemikali bashirifu, dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hivyo inathibitishwa na ukamataji mbalimbali wa dawa za kulevya kupitia maeneo hayo ya usafirishaji wa vifurushi.
Nchi yetu ni miongoni mwa nchi 192 wanachama wa Umoja wa Posta Duniani. Kifungu cha 6 cha Katiba ya Umoja wa Posta Duniani kinazitaka nchi zote wanachama, ikiwemo Tanzania, kuhakikisha kuwa mtandao wa posta unalindwa dhidi ya usafirishaji wa bidhaa haramu. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu cha 46 kifungu kidogo cha pili cha sheria namba 3 ya mawasiliano ya kielektroniki na posta mwaka 2010 kimezuia mtandao wa posta kutumika kusafirisha ndani na nje ya nchi bidhaa haramu. Kipekee chukue fursa hii kukupongeza na kukushukuru kaka yangu Aretas James Lyimo, Kamishna Jenerali Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, na timu yako yote kwa kukubali kuimarisha ushirikiano wetu ili kuimarisha zaidi usalama wa usafirishaji barua, mipeto, nyaraka, vifurushi na mizigo ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu kupitia mtandao wetu wa posta. Posta tunasema asanteni sana.
Posta delivers better.